Ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amezungumza na vyombo vya habari kuhusu hali ya usalama ndani ya viunga vya jiji la Dar es Salaam, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, ambapo pia amezungumzia sakata la dereva aliyekamatwa na dawa za kulevya aina ya bangi takribani magunia 13. Mbali na hilo, pia amezungumzia juu ya watu 10 ambao wanashikiliwa na jeshi hilo na kuendelea kuhojiwa, ambao wenyewe wamekutwa na tuhuma za matumizi ya namba za gari zenye usajili wa SSH 2530 ya kwamba ni kinyume na sheria. Kamanda Muliro amezungumza mengi zaidi. Mimi naitwa Mekandaba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Tumeona upo umuhimu wa kuhabarisha nini kinaendelea katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini zaidi swala la usalama ambalo kimsingi ndio mtaji wa utendaji wa mambo mengi mbalimbali, yale ya kiuchumi, ya kijamii, lakini ya kisiasa. Kwa ujumla hali ya jiji ni salama. Narudia, kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam ni salama, na shughuli kubwa kwa kipindi hiki pamoja na mambo mengine ni masuala ya kisiasa, kwa maana kampeni zinaendelea vizuri na mpaka muda huu hatujapata dosari yoyote inayohusiana na masuala ya kiuchaguzi. Kwa hiyo jeshi letu la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, hali ya Dar es Salaam ni shwari. Lakini pamoja na hayo, mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu unaendelewa kusimamiwa vizuri hapa jijini Dar es Salaam kwa kufuatilia nyendo mbalimbali za watu mbalimbali. Na napenda kuarifu kuwa tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu wa 2025, Jeshi la Polisi Dar es Salaam lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ramadhani Makala. Huyu ni dereva lakini mkazi wa Tabata. Huyu alikamatwa kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kwa kutumia gari namba T 733 ACT aina ya Fuso, na ndani ya gari lile alikutwa akiwa na gunia mbalimbali za mahindi, lakini za mchele, lakini akiwa amechanganya pia gunia 13 za bangi. Mtuhumiwa huyu amehojiwa kwa kina, na yeye pamoja na wengine wote ambao wamehusika na biashara hii haramu watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria za nchi. Tarehe 12 pia mpaka tarehe 20 mwezi Agosti, kazi mbalimbali za kuzuia vitendo vya kihalifu ziliendelea, na eneo la Magomeni Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, jeshi hili lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine wawili ambao walifahamika kwa jina la Hassan Hamisi, huyu ni mkazi wa Tandale. Mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Elia Mapunda, yeye anakaa Goba. Hawa wanatuhumiwa kujihusisha na mtandao wa wizi wa pikipiki. Walikutwa na pikipiki 6, lakini na injini zingine ambazo pikipiki zile zingine zimekwisha sambaratishwa, lakini wanatuhumiwa kujihusisha na wizi wa pikipiki kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nao watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria Na pikipiki hizi zilizokamatwa, uchunguzi unakamilishwa ili wahusika wenye pikipiki zao wapatikane, na baadhi yao wamepatikana, ili hatua za kisheria zichukuliwe na kukomesha tabia ya wizi wa pikipiki katika jiji la Dar es Salaam. Jeshi la polisi pia limeendelea na ufuatiliaji mbalimbali kwenye taarifa zinazohusiana na watu wanaojihusisha na uvunjaji wa nyumba. Kuna baadhi familia zikiondoka mchana wanavunja nyumba, wanaiba, au wengine wanavunja usiku na kuiba, lakini zaidi wanaiba kwenye sitting room, na vitu vinavyoibwa mara kadhaa ni hivi vya kielektroniki, vifaa vya kielektroniki zikiwemo television. Jeshi limewakamata watuhumiwa wanaojihusisha na makosa hayo watatu, mmoja akifahamika kwa jina la Gift Shabani, lakini mtu mwingine amefahamika kwa jina la Huseni Ali na mwingine amefahamika kwa jina la Riziki Ramadhani. Wengi ni wakazi wa Manzese, lakini wamekutwa na simu pia mbalimbali ambazo zinatuhumiwa kuibwa katika matukio hayo, pamoja na luninga ambazo ni television zinazodaiwa kuibwa kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hawa nao, kwa sababu tunataka jiji liwe shwari kabisa, watashughulikiwa vikali kwa misingi ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuzihusisha mamlaka zingine ambazo zinahusika au kushughulika na watuhumiwa wa namna hii.